Hakika tuna mafunzo makubwa sana katika maisha yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Kama hii wiki iliyopita tulikuwa na siku ya kuchinja, na muhusika mkuu katika masiku haya alikuwa Nabii Ibrahim alayhi salam, na ibada ya hija yote kwa ujumla. Huyu nabii ndo ambaye kuna mambo ya kuigwa kwake yeye, kuna mambo ya kuchukuliwa tukapata kuyatumia katika maisha yetu ya duniani na kuijenga akhira yetu. Huyu ni nabii ambaye anatajwa ndani ya sala, na usipomtaja ndani ya sala, sala yako itakuwa na walakin. Katika sala zetu zote za sunna na faradhi tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Na namna Mwenyezi Mungu alivyotuambia tuna kiigizo bora kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mna kiigizo bora, mna mambo ya kuiga kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika nyinyi mna kiigizo bora kutoka kwa Nabii Muhammad, kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Huyu ni nabii ambaye ndugu zangu amepitia mitihani nyingi sana. Katika ulul azmi minar rusul, katika mitume ambayo walipitia mitihani kubwa kuliko mitume wote ni watano: Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Nabii Isa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaitwa ulul azmi minar rusul. Maana yake ni mitume ambao walipitia mitihani kubwa kuliko mitume wengine wote, na miongoni mwao ni huyu Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita huyu nabii ndani ya Qur'an, inna Ibrahima kana umma qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Mwenyezi Mungu anamlinganisha Nabii Ibrahim na umati ya watu. Ni jeshi la mtu mmoja huyu, one man army. Mtu mmoja analinganishwa na umati ya watu. Umati maana yake ni mkusanyiko wa watu wengi. Maana yake Nabii Ibrahim alayhi salam, ile sifa mbalimbali inayopatikana kwa watu wengi, sifa nzuri Nabii Ibrahim alikuwa nazo alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim, kama katikati yetu hapa sisi sasa hivi tuko wengi, kuna watu ni waswaliji kuliko wengine, kuna watu miongoni mwetu hapa ni wakarimu kuliko wengine, kuna watu ni wapole kuliko wengine, kuna watu miongoni mwetu hapa wana huruma kuliko wengine, wengine miongoni mwetu ni wakarimu kuliko wengine, na wengine ni mashujaa kuliko wengine miongoni mwetu hapa. Basi hizi sifa zote ambaye umati ya watu wengi walikuwa wameyabeba, huyu mtu mmoja Nabii Ibrahim alikuwa nazo zote. Kama kuna mtu alikuwa anafanya ibada katika dunia hii ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Alikuwa akiswali sana, akimuomba Mwenyezi Mungu sana, akimnyenyekea Mwenyezi Mungu sana. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na huruma katika dunia hii, hakuna kama Nabii Ibrahim. Kama kuna mtu aliyokuwa mpole, mtu aliyokuwa mkarimu, Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa mkarimu kiasi ambacho wageni wakija kwake hajawahi kuwaona, ndo mara ya kwanza anawaona, anawachinjia mnyama, namna alivyokuwa mkarimu. Lakini katika manabii hawa ndugu zangu, katika sifa yake Nabii Ibrahim, miongoni mwa sifa aliyokuwa nazo alikuwa ni mtu shujaa ya ajabu. Shujaa kama yeye hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu akamuita umma, mtu mmoja huyu, na mitihani ambayo aliopitia ndugu zangu, hakuna nabii aliyokuwa na subra kama huyu. Subra ambayo alikuwa naye, kuna mambo ya kuigwa kwake yeye. Na huyu nabii ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtaja, anasema Abul Anbiya, huyu ni baba wa mitume wote. Kuanzia Nabii Ibrahim alipokuja duniani, maisha yake iliyofuata baada yake yeye, manabii wengi waliokuja walitokana na mgongo wake Ibrahim alayhi salam. Ndio Mtume sallam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar katika Sahih Bukhari, Mtume anasema innal karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, hakika mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu. Ibnul Karim maana yake ni Yusuf alayhi salam.
Yusuf ni mtoto wa mkarimu ambaye baba yake ni Yaqub alayhi salam, na Yaqub naye ni mtoto wa mkarimu ambaye baba yake ni Ishaq alayhi salam, na Ishaq naye ni mtoto wa mkarimu ambaye baba yake ni Ibrahim alayhi salam. Yani Nabii Ibrahim alimzaa Ishaq akawa nabii, Ishaq naye akamzaa Yaqub akawa nabii, na Yaqub naye akamzaa Yusuf alayhi salam. Yusuf, na ndio unaona huyu Nabii Ibrahim kizazi inaendelea. Baada ya Yusuf akaja Musa na Harun, wametokana na kizazi Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Yunus, Nabii Isa, hawa wote wametokana na kizazi ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Upande wa Ismail, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alizaa watoto wawili tu, Ishaq na Ismail. Huyu Ismail ndo kizazi chake kilikwenda mpaka akatokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad ametokana na Ismail alayhi salam. Na huyu Ibrahim alikuwa na mandugu zake wawili, mmoja akiitwa Haran na mmoja akiitwa Nahor. Huyu Haran baada ya kuoa alizaa mtoto akamuita jina Lut. Baadaye huyu Lut alikuja akamwamini Nabii Ibrahim na akapewa utume na akatumwa kwa kaumu Lut, watu ambaye baadaye walikuja kuangamizwa. Ndio Mtume akasema Abul Anbiya, baba wa mitume wote huyu. Ndugu zangu, khutba moja haitoshi kuelezea mambo ya Nabii Ibrahim alayhi salam na mafunzo mengi inayopatikana katika maisha ya huyu nabii. Durusun wa ibar, mambo ya kusomwa na mambo ya kuzingatiwa katika maisha yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Huyu ni nabii ambaye anazaliwa katika ardhi ya Iraqi, ndani ya mji ambao unaitwa Babylon, Babil. Baba yake akiitwa Haran, akiitwa Azara kwa mujibu wa Qur'an, na alikuwa na mandugu wawili, Nahor na Haran. Huyu ni nabii ambaye anaanza dawa akiwa bado ni mtoto mdogo sana, umri wa miaka 7 Nabii Ibrahim ameanza dawa, kwa sababu baba yake Azara alikuwa na sifa tatu ambaye sio nzuri: akichonga masanamu, akiyauza yeye mwenyewe, kisha akiyaabudu. Yeye mwenyewe anachonga sanamu kwa mkono wake, kisha anaiweka juu ya meza, anaanza kuiomba kwamba ni Mungu wake. Anamwambia sanamu, niteremshie mvua, nipe riziki, niondolee maradhi, nikinge na balaa. Vipi mtu leo na akili yake anachonga Mungu kwa mkono wake kama vile mabaniani wanavyofanya leo, alafu anadai kwamba ni Mungu huyu? Lakini aliifanyia hizi miungu ya sanamu biashara kubwa sana. Hata huyu Azara aliweza kutajirika kwa sababu ya kuuza miungu, miungu bandia manake. Basi akiwapatia watoto wake Ibrahim, Nahor na Haran waende masokoni wakayauze masanamu haya. Nabii Ibrahim hakuyakubali haya, bado yeye ni mdogo sana. Akawa sokoni ananadi mbele ya watu akiwaambia wale wanunuzi, man yashtari ma la yadhuru wala yanfa, ni nani ambaye atanunua Mungu ambaye hadhuru wala anufaishi? Man yashtari ma la yasma wala yubsir, ni nani ambaye atakayenunua Mungu ambaye hasikii wala haoni? Sasa wale watu wanaposikia maneno haya wanarudi kwenye akili zao, wanasema ni kweli, hizi miungu bwana haisikii, haioni, hainufaishi, haidhuru, imekaa hapo tu. Wengi wanaacha kununua, lakini habari zinamfikia baba yake Ibrahim akiwa yuko nyumbani. Nabii Ibrahim akirudi pale nyumbani jioni, anatiwa mboko. Hata kuna siku baba yake Ibrahim alimwambia Ibrahim, ikiwa utaendelea na hii tabia, mimi nitakupiga na mawe, maana yake mimi nitakuua wewe. Lakini Nabii Ibrahim hakuacha kumwombea baba yake, na aliendelea kumwombea dua na akaendelea kumfanyia dawa. Hata kuna siku Nabii Ibrahim alimfuata baba yake, bado yeye ni mdogo sana ndugu yangu. Ndio unaona hii dawa usidharau, hata kama mtu ni mdogo. Usije ukasema huyu jamaa amesoma wapi, anatuambia nini? Cha msingi ni kwamba anachoongea ni kweli, inaambatana na sheria, inaambatana na Qur'an na Sunna. Leo kuna baadhi ya watu wanaipinga haki hivi hivi tu kwa sababu wanadai kwamba huyu jamaa amesoma wapi. Rudi hoja kwa hoja, usimrudi mtu na akili zako ambaye ni finyo. Ndugu zangu, huyu bwana ametoa baadhi ya aya, ametoa baadhi ya hadithi, wewe umeona kwamba amekosea, wewe vile vile toa aya na hadithi nyingine ambayo inapinga kauli yake. Usilete mawazo yako hapa.
Lau kila mtu atapewa ruhusa ya kuleta mawazo yake, hii dini mwisho itaenda mahali pabaya. Leo kuna baadhi ya watu wanaikataa haki kwa sababu aliyoisema ni fulani. Leo ingesemwa na fulani tungeikubali, lakini kwa sababu ni huyu hatuwezi kuikubali. Sasa ndugu zangu, hii ni mfumo mbaya sana ambaye baadhi ya Waislamu wako naye. Wanaiona haki mbele ya macho yao hivi, wanaikataa tu kwa sababu ni kina fulani ndio ambao wamesema, na wanajua wazi kwamba hii ndio sheria, wanajua wazi hii ndio haki, hii ndio sunna, hii ndio Qur'an, hii ndio sunna na hii ndio sawa, lakini wanaikataa kwa sababu ni kina fulani ndio ambao wanasema mambo hayo. Lao wangelisemwa na watu wetu hawa tungewakubali. Ndio haya ambaye yalimpata baba yake Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim siku moja anamwambia baba yake, bado ni mdogo hapo, anamwambia kama Mwenyezi Mungu alivyotaja ndani ya Qur'an, anamwambia ya abati, baba yangu kipenzi changu, alam, anamwambia lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Baba yangu kipenzi changu, mbona unaabudu kitu ambacho haisikii wala haioni wala haiwezi kukunufaisha na chochote? Ya abati inni qad jaani min alilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba yangu, hakika imenijilia elimu mimi ambaye haijakufikia wewe, nifate mimi nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawa. Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Baba yangu, usimwabudu shaitani, kwani shaitani kwa Mola wake alimaasi. Kisha Nabii Ibrahim akataja maneno yake ya mwisho hapa, na hii maneno yake ya mwisho ndugu zangu, kama ilivyokuja katika aya hii, ndo malengo ya dawa yote hii ambayo tunayafanya hapa leo. Unapoona khutba za Ijumaa kama hizi, mihadhara, kuna darsa msikitini, kuna halaka ya elimu, malengo yote ni kauli yake ya mwisho Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anamwambia baba yake, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Baba yangu kipenzi changu, hofu yangu mimi na hofia moto wa Jahannam isije ikakugusa wewe ukawa miongoni mwa wafuasi wa sheitani. Hii dawa yote ambayo tunaifanya sisi ndugu zangu, kuelekezana, kunasihiana, kutahadharishana, ni ili kila mmoja wetu hapa asije akaingia ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Usiombe kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna mtu anaweza kuyasubiria haya ndugu zangu. Kwanza ni mtu kujiepusha na moto wa Jahannam, moto ambaye inaongea, moto ya Kiyama ya nari Jahannam inaongea. Hii moto ina sauti. Mwenyezi Mungu anaiuliza siku ya Kiyama, ataiuliza wa yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Mwenyezi Mungu anaiuliza moto, je, umeshajaa? Moto imejaa mpaka juu. Moto kwa ujauri uliokuwa naye itamwambia Mwenyezi Mungu, wa hal min mazid, kuna wa kuongeza hapa? Moto ambaye rangi yake ni nyeusi, mfuke wake unamyayusha mtu. Wallahi, mtu asiombe masala ya moto wa Jahannam. Ndo kila mara dawa inapofanywa watu waache tabia fulani, waache mienendo fulani, waache baadhi ya mambo ambayo si sawa ambayo wanayafanya. Ni sisi tunajaribu kuokoana ndugu zangu, sio kitu kingine. Ndio Nabii Ibrahim anamwambia, wallahi baba yangu, mimi nahofia moto wa Jahannam isije ikakugusa wewe ukawa miongoni mwa wafuasi wa sheitani. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Nabii Ibrahim baba yake alikufa katika ukafiri, hakusilimu. Lakini siku ya Kiyama, kama hadithi ilivyokuja katika Sahihi Muslim, Nabii Ibrahim atakutana na baba yake siku ya Kiyama. Atakutana na baba yake, amekuja baba yake na majasho na vumbi na uchovu, na nguo naye imekunjika kunjika, nywele hajachana vizuri. Lakini Nabii Ibrahim bado hatoacha kumpa heshima baba yake hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Atamuita baba yake, atamwambia ya abati, kama hadithi ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Mtume anasema Nabii Ibrahim atamwambia baba yake, ya abati, baba yangu kipenzi changu, alam aqul laka alla ta'sini, mimi sikukuambia kwamba usiniasi? Jamani, masanamu haya haiwezi kuwa Mungu, Mungu ni Mungu mmoja ambaye leo anatulisha, anatuvisha, anatupa uhai, anatupa hewa ya oxygen bure. Huyu ndo Mungu wetu huyu. Huyu baba yake Nabii Ibrahim atamwambia Nabii Ibrahim, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi changu. Sasa ndo anajua Nabii Ibrahim alikuwa ni mtoto wake. Hajawahi kusema hivi alipokuwa yuko duniani. Ya bunayya al-yawma la a'sik, e mwanangu, kuanzia leo sitokuasi tena, sema unachotaka, niko tayari kukufuata wewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahim atamgeukia Mwenyezi Mungu. Mtume anasema Nabii Ibrahim atamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun, e Mola wangu, wewe uliniahidi kwamba hautonifedhehesha siku ambayo utawafufua waja, ambaye ni siku ya Kiyama. Wa ayu khizyin akhza min abil ab'ad, ni fedheha gani iliyokuwa mbaya zaidi ndugu zangu kuliko mtu kuwa mbali na baba yake siku ya Kiyama. Yaani wewe leo unaingia peponi siku ya Kiyama, unamuona baba yako anapelekwa ndani ya moto wa Jahannam, kuna fedheha zaidi ya hiyo? Wewe unaingia peponi siku ya Kiyama, unamuona mama yako anapelekwa motoni, unamuona ndugu yako anapelekwa motoni, unamuona jamaa yako, mjomba yako, shangazi yako, jirani yako, Muislamu mwenzako. Kuna fedheha zaidi ya hiyo ndugu zangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu Nabii Ibrahim, atamwambia inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeiharamisha moto kwa makafiri. Nabii Ibrahim atabaki kuzubaa juu afanye nini? Atasikia sauti inamwambia, hebu angalia chini hapo. Akiangalia chini hapo, Nabii Ibrahim baba yake Azara, mwili wake umegeuzwa, umekuwa ni mwili wa fisi kama alivyoelezea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haina kwa Kiarabu anaitwa baba. Ile fisi itashikwa na malaika na minofu minofu yake na mafuta mafuta yake, itatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na toka siku hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam hataongelea tena mambo ya baba yake. Ndugu zangu, tupate kujua sisi sote tulokaa hapa tunaishi na watu. Unaishi na watoto wako, unaishi na wazazi wako, unaishi na ndugu zako, dada zako, jamaa zako, Waislamu wenzako. Mahali pa watu kunasihiana, kutahadharishana, kuelekezana, kukumbushana ni hapa duniani. Ndugu zangu, ni hapa duniani. Kesho akhera itakuwa ni siku ya watu kulaumiana. Watoto watawalaumu wazazi na wazazi watawalaumu watoto. Ndugu atamlaumu ndugu na mjomba atamlaumu shangazi. Na hivyo hivyo Muislamu atamlaumu Muislamu mwenzake, atamwambia wallahi mimi nakulaumu wewe. Wewe ndo ambao uliniona na tabia fulani fulani ambaye si sawa. Hata siku moja hujawahi kuniambia mimi. Hujawahi kuniita kando kwa siri ukanikanya. Ulikuwa unaniangalia na mimi nazama tu. Naelekea katika moto na wewe unaniangalia, wallahi mimi nakulaumu wewe. Na ndio unaona ndugu zangu, kuna watu hapa siku ya Kiyama watajikuta mahali pabaya sana mbele ya Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu ya kunyamazia maovu ambayo wamewaona wenzao wakifanya. Wewe hujaambiwa umlazimishe mtu, ndugu zangu, hujaambiwa umlazimishe mtu wala umshike mtu mashati, hapana. Umeambiwa muite kando kwa siri, mwambie jamani, njia ambayo unaifanya, mambo unayofanya haya si sawa, na Mungu hayuko radhi. Na wengi walipitia njia na mwisho wao ulikuwa mbaya. Basi wewe umefaulu katika dunia yako na akhera yako. Siku ya Kiyama hawezi kukulaumu. Ndio unaona baba yake Ibrahim hatomlaumu Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa sababu Ibrahim alimwambia akiwa hapa duniani. Ndio unaona watu walilaaniwa katika Bani Israil kwa ulimi ya Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min Bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Nabii Daud na Nabii Isa wanawalani Bani Israil kwa madhambi waliyofanya na kuvuka mpaka kwao. Ni madhambi gani waliyofanya hao hata waweze kulaaniwa? Walikuwa hawakatazi wenzao maovu ambao walikuwa wakiyafanya, na kutokataza maovu, labisa ma kanu yafalun, ni kitu kibaya ambao waliyafanya. Maana yake mtu kunyamazia maovu ambayo Fanywa na mwenzake ni mbaya zaidi kuliko hiyo maovu inayofanywa na huyo bwana. Mbaya zaidi ndugu zangu. Ikiwa unaona huna elimu ya kumfikishia huyu bwana, kuna imamu wa msikiti hapa, mletee habari hizi. Kuna ndugu yetu ambaye anaishi katika hali mbaya hapa nje, tunatakana tumfate. Usichelewe ndugu yangu. Ikiwa unaona imamu bado ana makazi mengi, bado hashughuliki, watafute watu wenye hikma hapa msikitini. Kuna waswaliji wengi hapa, tumfuateni fulani ndugu yetu. Ndugu zangu, tusingoje mpaka mtu ameshaanguka amefariki, sasa ndio wewe unajitokeza, wallahi lauti ningelijua ningemwambia. Ndio unaona vijana wetu hapa wanakufa katika hali ya kusikitisha. Vijana wetu na wazee wetu na madada zetu na mama zetu, mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huko ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu amekufa ndani ya baa ananuka pombe hasa. Mtu anakufa kwenye jukwaa la mziki. Mtu amekufa anafanya kazi ya ukahaba. Mtu amekufa katika biashara ya riba. Mtu anakufa huko anasikiza mziki. Ndugu zangu, tumefanya nini kuweza kuokoa maisha ya watu kama hawa? Tunanyamazia hivi hivi tu. Lakini ndugu zangu, wakati hainiruhusu, Nabii Ibrahim alayhi salam alipitia mambo mengi sana. Katika jumla ya mambo, hii masanamu ilikuwa ikimkera sana, kiasi ambacho akatia azma kwamba iko siku atakuja kuzivunja masanamu haya ili kufungua akili ya hawa watu. Na ndio wakati wamekwenda katika sherehe zao, Nabii Ibrahim alibakia nyuma kwa kisingizio kwamba yeye ni mgonjwa, na kweli alikuwa ni mgonjwa. Watu leo wanatengeza Mungu kwa mkono wao wenyewe, alafu wanadai kwamba huyu ni Mungu wetu alotuumba sisi. Imemtia maradhi hii. Ndio walipotoka wao, akaingia kwenye hekalu ya masanamu, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum yarji'un. Akaziponda ponda masanamu hayo yakakuwa ni kama kokoto yalosagwa, maana yake, isipokuwa yule sanamu mkubwa ndo ambaye alimwacha peke yake. Akachukua ile shoka akatia katika mabega ya sanamu mkubwa akaondoka. Wale watu waliporudi, walipoona masanamu haya yamevunjwa, kwanza ilikuwa inatakana watumie akili yao ambaye Mungu amewaombea naye. Ikiwa masanamu haya haikuweza kujiokoa yenyewe, imeshindwa kujitetea, imeshindwa kujilinda, vipi itakulinda wewe? Vipi itakuokoa wewe? Vipi leo itakusimamia wewe? Lakini hawakutumia akili yao. Ndio wakasema, nani ambaye amefanya haya kwa miungu yetu? Kwa kweli huyu ni mtu ambaye ni dhalim. Ndio wakatoa habari wakasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumesikia kuna kijana mmoja hapa ambaye alikuwa akizungumza vibaya hizi miungu yetu, anaitwa Ibrahim. Ndio Namrud ambaye alikuwa anadai kwamba yeye ni Mungu na ndio kiongozi wao, akatoa amri Nabii Ibrahim aletwe mbele ya watu. Nabii Ibrahim akashikwa akaletwa mbele ya watu, akaulizwa, ya Ibrahim, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio ambao umefanya hivi kwa miungu yetu, umewafanyia hawa? Nabii Ibrahim anataka kuwafungua akili kwa kutumia urongo bado, na urongo wenye halali, ambaye si kwa sababu ya kujinufaisha, si kwa sababu ya kutaka mali wala ukubwa wala kutaka sifa, ni kutaka kufungua akili zao. Akawaambia, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, bali aliyofanya haya ni huyu mkubwa wao. So mnamuona yuko na shoka kwenye mabega yake, muulizeni ikiwa anaweza kuongea. Wakamwambia Ibrahim, na vipi wewe unajua huyu hawezi kuongea, tutamuuliza vipi? Yeye mwenyewe akawaambia, na vipi leo mnaabudu kitu ambacho haiongei wala haisikii? Maana yake alipiga msumari kwenye akili zao wapate kufunguka macho yao. Na ndio hapo wakaingia wakaona, kweli maneno ambayo anasema Ibrahim ni kweli. Wakaingia kando, wakaanza kuzungumza baina yao, wakasema ni kweli hizi miungu jamani, haiongei, haisikii, hainufaishi, haidhuru, haina chochote, imekaa pale tu. Sasa wakati Namrud na baba yake Ibrahim walipoona watu wameanza kumkubali Ibrahim, ndio unaona watu wa batil, ndugu zangu, wanaikataa haki hata kama wako kufanya jambo ambayo ni hatari kuliko hiyo.
Wakatoa hukumu pale pale, iwe ni kuwatia watu hofu na iwe ni funzo kwa watu wengine. Akasema harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Huyu Nabii Ibrahim atiwe moto. Ikiwa kweli mnataka kufanya jambo hapa na iwe ni funzo kwa watu wengine wenye mfano wa Nabii Ibrahim, huyu bwana si kwamba anyongwe wala apewe sumu wala atiwe jela wala afukuzwe katika nchi, hapana, atiwe moto. Na moto ikakusanywa, ndugu zangu, kwa muda mrefu, na Nabii Ibrahim alayhi salam akatupwa ndani ya moto. Wakati Nabii Ibrahim alipotupwa na menjinik, kama Mtume sallam alivyosema, ilitengezwa kama upao wa kuchota mchanga, mchangarawe, na kama kuna blada hivi akafungwa Nabii Ibrahim akatupwa. Malaika Jibril akamtokea Nabii Ibrahim akamuuliza, ya Ibrahim, unahitajia msaada wangu? Nabii Ibrahim akamwambia, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu na hakuna mlinzi aliyokuwa bora kama Mola wangu. Na hii ndio dua ambayo Mtume sallam vile vile aliisoma wakati maadui walipomzunguka wanataka kumuua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na moto, akaiambia moto, wa qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Tena Mwenyezi Mungu hakusema kama walivyosema baadhi wanazuoni, hakusema kuni bardan ala Ibrahim. Lau angelisema kuwa baridi kwa Nabii Ibrahim, ile baridi ingeweza kuzidi na ikamdhuru Ibrahim, lakini kuni bardan wa salama, kuwa baridi na salama juu ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim yuko ndani ya moto, ni sawasawa na kwamba yuko ndani ya mukayyaf, air condition, na nje ya moto mvuke wake namna ilivyokuwa kali hiyo moto hauwezi kuikaribia mita 60. Na ndio pale Mtume sallam katika Sahih Muslim anasema wakaja kila aina ya wanyama pale, wakaanza kuizima ile moto, na chura alicheza doria kubwa sana hapa. Ndio Mtume Muhammad sallam ameharamisha mtu kumuua chura. Mtume ameharamisha mtu kumuua mdudu chungu sisimizi. Mtume ameharamisha mtu kumuua nyuki. Mtume ameharamisha mtu kuua ndege ya hudhud. Hawa wote wana risala maalum, mambo ya kuigwa katika maisha yao. Kuna baadhi ya wanyama ambao tunafaa kuwaua kama Mtume alivyoelezea katika hadithi, lakini sio hawa. Chura hata izima moto imetokana na chura, akijaza maji kwenye mashavu yake, akija akimwaga bwa, zima moto hii imetokana na chura. Isipokuwa Mtume anasema isipokuwa mnyama mmoja, mjusi kafiri. Mjusi kafiri ndo ambaye alikuwa akipuliza moto ili Nabii Ibrahim aendelee kuungua. Ndio Mtume wa sallam anasema uqtulul wazakh fa innahu kana yanfukhu an-naru ala Ibrahim, muweni huyo alwazakh, huyu mjusi kafiri ambao tunaishi nao hata hapa misikitini, manyumbani, kila mahali wapo. Ukimuona muue huyo, kwa sababu alikuwa akipuliza moto Nabii Ibrahim aendelee kuungua. Ndio pale Mtume sallam akasema man qatala wazaghan fi awwali dharba lahu mi'atu hasana, mtu yoyote atakayeua mjusi kafiri kwa pigo la mwanzo, pigo la mwanzo ukamuua hapo hapo, utaandikiwa thawabu 100. Na lao atakufa baada ya pigo la pili, thawabu yako inapungua. Na lao atakufa baada ya pigo la tatu, thawabu yako itapungua zaidi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukimuua na pigo la mwanzo umemsaidishia yeye. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa ni huruma na rehma kwa viumbe vyote, viumbe vyote. Ndio wakati wao wanangojea moto imalizike, waende wakachukua majivu ya Nabii Ibrahim waitupe baharini ama waizike. Wanamuona Nabii Ibrahim anatoka, anafuta masaza, anafuta jivu, anafuta vumbi. Baba yake Ibrahim Azara alishangaa ya ajabu, akamwambia mtoto wake Ibrahim, kwa kweli Mungu wako anakupenda. Ndo hapa Namrud ambaye alikuwa ni mutakabbir, ni mtu mwenye kibri, akidai kwamba yeye ni Mungu na yeye vile vile ni mfalme wao, akaona huyu bwana hatumwezi. Njia iliyopo akampatia masaa 24 ahame nchi. Alipewa masaa 24 Nabii Ibrahim ahame.
Ndio Nabii Ibrahim akatoka katika ardhi ya Babil ndani ya Iraq akaelekea Palestine. Lakini hapo katika tukio hilo mtu mmoja peke yake ndo ambaye alimwamini, ambaye ni Lut alayhi salam. Na huyu Lut baada ya kumwamini Nabii Ibrahim akafanywa kwamba ni mtume baadaye na akatumwa kwa kaumu Lut. Nabii Ibrahim ndo mtu wa kwanza anayefanya hijra katika dunia hii, ndugu zangu. Wewe leo usio umekaa katika mji mmoja, mambo yako haiendi, ibada zako za tabu tabu, uhusiano wako na Mungu wako unaona wazi hapa mimi siwezi kuipata pepo, siwezi kuipata radhi za Mungu. Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, ndugu zangu. Kuna baadhi ya watu wanaona hizi miji ambayo wanaishi ndani yake haziwafai na bado wanang'ang'ania tu mpaka mtu anazeekea hapo, na anaona wazi ibada zake hapa alfajiri anashindwa kuamka, marafiki wabaya ndio ambao wamemzunguka, kila aina uraibu yuko naye, bado anang'ang'ania. Ndio unaona siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawauliza watu, mlikuwa wapi nyinyi wakati watu wanatafuta riziki yao, watu wanatafuta pepo yao, wanatafuta akhira yao, nyinyi mlikuwa wapi? Ndio watasema sisi tulikuwa katika mji fulani. Mwenyezi Mungu atawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana ndugu zangu, mkahama ndani yake? Kwani mji ulikuwa ni mji ule tu ambao mlikuwa ndani yake? Jamani, hii ardhi ya Mungu haikuwa pana, wewe unang'ang'ania hapo, kumbe khairi yako iko sehemu nyingine. Hii ardhi ni pana, unaona akhira yako yote hapa iko mashakani. Ondoka, usikae hapo hapo, hama. Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana ndugu zangu. Nabii Ibrahim anakwenda katika ardhi ya Palestine. Baada ya muda anamuoa mwanamke anaitwa Sara. Katika wanawake warembo duniani Mtume sallam anasema ni Sara. Alikuwa mrembo sana mwanamke huyu. Lakini wanasema kwamba mwanamke aliyokuwa mrembo kuliko wote ni Hawa, mama yetu Hawa. Huyu ndio mwanamke aliyokuwa mrembo kuliko wote. Na huyu Sara naye alikuwa na urembo wa ajabu. Mtume Nabii Ibrahim akakaa naye pale kwa muda, akahama kutoka Palestine akaenda naye katika nchi ya Masri ndani ya Egypt. Ndo akapambana na mfalme mpenda wanawake. Huyu mfalme mwanamke yote ambaye anayemuona mjini lazima apite naye, na akiwa ni mume wa mtu basi anamuua ule mwanamume ili apate kumchukua huyu mwanamke. Ndio Nabii Ibrahim alipoletwa mbele ya huyu mfalme akaulizwa, huyu ni nani unatembea naye? Akasema huyu ni dada yangu mimi. Kwa sababu lao angelisema ni mume wake, ni mke wangu, na huyu mfalme angemuua Ibrahim ili amchukue huyu mwanamke. Basi akamwambia kama ni dada yako mimi nitamuoa. Ndio Nabii Ibrahim akamwambia kama kumuoa itabidi tumuulize yeye. Ndio Nabii Ibrahim alayhi salam aliporudi nyumbani akamwambia huyu mwanamke, nimemwambia ule mfalme wewe ni dada yangu, usije ukabadilisha mazungumzo, sisi ndo ambaye tunamwabudu Mungu katika ardhi hii, ikatuletea matatizo. Lakini huyu mfalme alipomuona tu mwanamke, subhanallah, ile uzuri aliyokuwa naye, akajaribu kumpelekea mkono wake amshike. Na ndio leo watu wamefitinika na mambo ya zinaa katika ardhi yetu hii, ndugu zangu. Zinaa imewamaliza wengi, na wengi wameangamia na maradhi ya ukimwi na maradhi ya aina tofauti tofauti. Wewe umefanya zinaa miaka yote hii, umefaidika na nini ndugu zangu? Kwa nini usioe uwe na mke wako wa halali? Na wengine wanaye wake zao wa halali na bado wanazini nje, hawatosheki manake. Ndio unaona hii dini ndugu zangu haina sababu ya mtu kuzini. Ikiwa ni mwanamume unaona mke wako ni mswaki tu, hakutoshelezi, unaambiwa oa mke wa pili. Mke wa pili bado unaona wote hawa umewazidi nguvu, oa mke wa tatu. Kuna watu miongoni mwetu hapa wana nguvu za ndovu. Mke wa tatu bado hakutoshelezi ndugu zangu, oa mke wa nne. Wanawake wanne sasa ikiwa hawatakutosheleza ndugu zangu, itabidi upelekwe hospitalini ukapimwe. Wewe unaonekana wazi una matatizo katika afya yako. Haiwezekani wanawake wanne wote hawa eti wewe ndio ambao umewazidi nguvu, wewe ndio ambao una matatizo. Ndio walipojaribu kutaka kumfanyia mabaya huyu mwanamke, alimuomba Mwenyezi Mungu na huyu bwana mikono yake ikanata.
Ndio mara ya pili, mara ya tatu, baada ya kumuombea Mwenyezi Mungu amuondoe katika hali hiyo, akaona haya sasa. Kwanza alipiga kelele mara ya tatu, akasema mmeniletea nani hapa? Huyu si binadamu, huyu ni katika majini hawa, muondoeni hapa. Lakini kwa kuona haya sasa, akampatia Nabii Ibrahim na mke wake Sara zawadi ya kijakazi mwanamke mwingine anaitwa Hajara. Akamwambia, mchukueni Hajara, huyu mwanamke atawasaidia kwenye safari yenu na maisha yenu. Ndo baadaye wakatoka katika ardhi ya Egypt wakakwenda Palestine. Walipofika Palestine, Sara ambaye alikuwa ni mwanamke gumba, tasa, hawezi kuzaa, akampendekezea mume wake Ibrahim, unaonaje lau utamuoa huyu mwanamke Hajara? Muoe huyu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku mtoto. Ndio Nabii Ibrahim alayhi salam akamuoa Hajara, hakukaa naye, baada ya muda kidogo akapata ujauzito, ndo akamzaa Ismail alayhi salam. Alipomzaa Ismail, ndani ya ile nyumba ambao walikuwa wakiishi pamoja, wivu ikaanza. Hii wivu ya wanawake ni kila mahali, ndugu zangu. Sara akaanza kumuonea wivu Nabii Ibrahim na mke wake mwingine yule. Sara mwenyewe alikuwa ni mwanamke mkongwe, hajifai tena, ameshakuwa mzee, hawezi kusaidia. Nabii Ibrahim kila mara ndo akawa kule, hakuna mfanyakazi ndani ya nyumba, kila mara amsaidie mama na mtoto wake. Sasa huyu mwanamke Sara akamwambia Nabii Ibrahim, sasa wewe toka umeoa ni ule tu, mimi umenisahau. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa amri Nabii Ibrahim amtoe huyu Ismail na mama yake awapeleke katika ardhi ya Makka, kutoka Egypt, kutoka Palestine awapeleke katika ardhi ya Makka. Ndio Nabii Ibrahim akamchukua mke wake na mtoto wake akawapeleka katika ardhi ya Makka. Alipofika katika ardhi ya Makka, sehemu tambarare, hakuna majenzi, hakuna mimea, hakuna watu, akamwambia mimi nitakuacha hapa. Mke wake Hajar anamwambia Nabii Ibrahim, vipi unatoa uamuzi kama huu? Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndio ambaye amekuamrisha kufanya hivi? Akamwambia naam. Basi mwanamke Hajar akamwambia Nabii Ibrahim, idhan la yudhayi'una, ikiwa Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuamrisha hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa sisi. Nenda zako, mimi niko tayari kukaa hapa. Na Nabii Ibrahim ameondoka, akawaombea watu wake na wafanye ibada, wafanye swala, akawaombea dua tofauti tofauti, akarudi katika ardhi ya Palestine. Huko nyuma mwanamke huyu Hajara na mtoto wake, ile chakula walioachiwa tende na baadhi ya maziwa na maji ikaisha, mtoto ndo anaanza kunyonya. Huyu mwanamke sasa akaanza kutafuta maji, akiangalia kule mita 400 anaona maji, ndo akaenda Safa wal Marwa. Ile mara ya mwisho aliporudi ndo akampata malaika Jibril amekuja na mabawa zake akaipasua ardhi, na ndo ikatoka maji pale, na ni maji ya Zamzam. Ndo yule mwanamke akija akasema Zamzam. Mtume wa sallam anasema rahimallahu ummu Ismail, Mwenyezi Mungu amhurumie mama yake Ismail. Lau kama asingefanya hivyo, ile maji ya Zamzam ingegeuka ingawa ni gharka na ingeweza kuangamiza watu. Na ndo mpaka leo hii maji ya Zamzam sayyidul miyah wa ashrafuha wa ahlaha linnufus, hakuna maji iliyokuwa bora katika dunia hii kama maji ya Zamzam. Ile virutubisho vyake na namna ilivyokuwa tamu, haishibishi. Unaweza ukanywa ukanywa ukanywa, na ni dawa vile vile, na ni ponyo, na ni chakula, na inatuliza moyo. Mtu akinywa anaona raha ndani ya nafsi yake. Wewe unapomuona mtu anakwenda haja maumra, mwambie akuletee zawadi vitu viwili, akuletee maji ya Zamzam na akuletee tende ya ajwa. Hii tende ya ajwa haipatikani ila katika mji wa Madina. Ni tende nyeusi kama makaa, lakini ndio tende iliyokuwa tamu kuliko zote. Na hii tende Mtume wa sallam anataja katika hadithi ndani ya Sahih Muslim, inafukuza jini ndani ya mwili na inaondoa uchawi. Na subhanallah, mtu yote ambaye anayekula hiyo tende saba asubuhi, kitu cha kwanza, hiyo mchana yote sheitani hawezi kumkaribia. Hii ni zawadi kubwa sana. Ndio hapo huyu mwanamke Hajara akaitumia hii maji ya Zamzam ambaye Mtume anasema almau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa ile nia uliokunywa naye. Umekunywa kwa nia Mwenyezi Mungu akuponye, akupe shifa, akufungulie riski, akuondolee matatizo, akufungulie kheri.
Kwa nia yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia, hata kama ni kikombe cha kahawa. Ndio huyu mwanamke Hajara akaitumia hii maji ya Zamzam kujitajirisha, akaifanyia biashara, ndio akaijenga ile mji sasa, akajenga nyumba yake, watu wakawa wanakuja pale. Hata kuna watu waliwahi kumtishia maisha, lakini alisimama kidete. Almuhimu ni mpaka ikaja ikawa mji. Ndio sasa baada ya miaka 9 Mwenyezi Mungu anamwamrisha Nabii Ibrahim, nenda sasa kwa mtoto wako Ismail na mama yake Hajar. Akatoka Palestine tena akaenda mpaka Makka. Amekaa na mtoto wake Ismail, anaanza kukaa naye, furaha ya mzazi, baba na mtoto wake, anacheza cheza naye. Unajua neema ya mtoto ndugu zangu, na hasatan akiwa mdogo. Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika mapambo ya ulimwengu. Mtu yoyote ambaye ana mtoto ndugu zangu ni neema hii, na hasatan huyu mtoto bado akiwa ni mdogo, ndo anaanza kunyonya, ndo anaanza kutambaa, ndo anaanza kutembea. Hii neema inakuwa kubwa zaidi. Hajakaa na mtoto wake sawasawa, Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam, anamwambia nenda ukamwambie Nabii Ibrahim nataka amchinje huyo mtoto. Amchinje, hatukwambii kwamba amnyonge ama ampe sumu ama ampige na kibutu ambaye ampige rungu kwenye kichwa afe. Hapana, chinja na kisu. Ndio huyu mtoto baba yake Ibrahim anamfuata, anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara. E mwanangu, mimi nimeoteshwa katika usingizi wangu na ndoto ya mitume ni wahi kwamba mimi nakuchinja wewe. Unasemaje mwanangu, tufanye nini? Baba anamuuliza mtoto wake Ismail, unaonaje rai yako? Mtoto anamjibu Nabii Ibrahim, anamwambia ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. E baba yangu, fanya kama ulivyoamrishwa, utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri. Tena anamwambia baba yake, wakati wa kunichinja mimi, ifunike macho yangu nisiione kisu, na ifunge mikono yangu na miguu yangu, ili nisije nikaiona kisu nikababaika, hata amri ya Mungu isipite juu yangu. Wako wapi watoto kama hawa leo ambao wanawasikiza wazazi wao katika kutii amri ya Mola wao ndani ya manyumba za Waislamu? Illa man rahim Allah. Watoto leo ambao wanawasikiza wazazi wao ni wachache sana. Watoto wetu wengi hapo wamekuwa ni mitihani katika nyumba ya wazazi wao, wanawatesa wazazi wao, wanawapiga, wanawaibia, wanawafanyia kila aina mabaya, na wengine wanafika mpaka kuwaua wazazi wao, mpaka mwisho wanafika kuwaua. Lakini angalia Ismail anakubali kuangamizwa. Ndio unaona ndani ya Qur'ani, namalizia hapa ndugu zangu, kuna visa viwili, ni visa ambapo ni visa tofauti ndani ya Qur'an, lakini malengo inaweza kuwa ni moja. Kisa cha kwanza ni hichi. Ibrahim anamuita mtoto wake Ismail, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nikuchinje. Mtoto anakubali, anamwambia baba yangu, niko tayari bwana, niko tayari, tekeleza amri ya Mungu juu yangu. Lakini Nabii Nuh alayhi salam anamuita mtoto wake amuokoe, anamwambia mtoto wake, ya bunayya irkam ma'ana, e mwanangu, panda kwenye marekebu hili, panda kwenye meli hii, itakuja gharka hapa na yeyote ambaye hayuko ndani ya meli ataangamia. Huyu mtoto anakataa, anamwambia baba yake, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, mimi nitapanda juu ya jabali kule juu, maji haiwezi kunifikia. Ambapo huyu mtoto Ismail ndo alikuwa anafaa akatae, na mtoto wa Nuh ndo alikuwa anafaa kubali, lakini imekwenda kinyume. Huyu mtoto Ismail alikuwa anafaa kumwambia baba yake, baba yangu, mambo gani ya kuchinjana haya tena? Hii si ndoto ya nabii, hii si ndoto ya mtume, wala si ndoto ya Mwenyezi Mungu. Hii ni ndoto ya sheitani, huwezi kunichinja mimi. Kama Nabii Ibrahim alipojiliwa na sheitani akaanza kumshawishi kwamba hii ndoto ni ndoto ya sheitani, usimchinje mtoto wako kipekee. Ndio Nabii Ibrahim akaanza kumfukuza, akampiga na mawe. Ndio kuna jamarat katika watu wanaokwenda haji, baada ya kutoka siku ya Arafa wanakwenda kulala Muzdalifa, wanaporudi Mina siku ya Idi ambapo sisi tunakwenda uwanjani kuswali, mahujaji hawaendi kuswali, wanakwenda kupiga mawe katika jamarat. Kuna jamarati sughra na jamarati wusta na jamarati kubra. Nabii Ibrahim alimfukuza mpaka mbali kabisa. Na hii si kwamba eti ni sheitani, kwamba wewe ambao umemaliza kufanya ibada ya haji Huenda ikawa umeshafutiwa madhambi yako, huenda ikawa umeingizwa peponi. Sasa upate kujua kuanzia sasa unarudi zako nyumbani, adui yako nambari moja atakuwa ni huyu shetani. Si kwamba ile jiwe ni shetani, hapana. Unapewa mafunzo kwamba upate kujua shetani huyu, unarudi nyumbani ndo atakuja kukuharibia haya yote ambayo umeyatengeza huku. Tahadhari. Lakini Nabii Ismail amekubali kuchinjwa na mtoto wa Nabii Nuh amekataa kuokolewa. Sasa wanazuoni wanaingia kati, wanatafsiri ni kwa nini imekuwa hivyo. Wametoa sababu nyingi, lakini moja katika sababu ni mama zao hawa watoto. Mama yake Ismail, Hajar, alikuwa ni mwanamke mwema, alimlea huyu mtoto katika malezi ya dini na malezi ya murua na tabia njema, na ndio mpaka mwisho akakubali kufuata amri ya Mola wake. Yuko tayari kuangamizwa kwa sababu ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mtoto wa Nabii Nuh, mama yake alikuwa ni mtu muovu ambaye ni mke wake Nuh, alimlea vibaya huyu mtoto, na ndio mpaka mwisho akakataa kufuata amri ya Mungu. Ndio unaona ndugu yangu, unapokwenda kuoa mwanamke, chagua mwanamke mwenye dini. Wengi wetu sisi hapa ndoa zetu imekuwa haifanyi kazi, ndoa imekuwa na matatizo mengi, malezi imekuwa imeonekana wazi, sasa hivi imeanguka kwa sababu namna ulivyochagua wewe toka mwanzo. Ni mke gani ambaye atakuwa ni mama wa watoto wako? Ni mume gani ambaye atakayekuwa ni baba wa watoto wako? Hapo ni kitu cha msingi sana ndugu yangu, tahadhari sana na hapo, namna unavyochagua wewe. Kwa sababu gani? Hawa wanawake ndio ambao wanakaa na watoto wetu muda mrefu. Sisi wanaume tuko makazini masaa 10, 12, ukirudi watoto wameshalala, unaondoka bado mtoto amelala, umekwenda shuleni. Mama huyu ndo ambaye anayekaa. Kwa hivyo mama akiwa mwanamke mwema, hawa watoto naye watakuwa wema, na akiwa muovu, hawa watoto pia watakuwa ni muovu. Na ndio unaona leo takwimu inaonyesha ndugu zangu, katika baadhi ya miji nyingi vijana wengi leo wanaishi na wanawake kimada. Mtu anachukua mwanamke anamwambia njoo tuishi kwanza, tukae mwanzo tujuane tabia, tuangalie kama unaweza kuzaa ama uwezi, alafu ndo mambo ya ndoa tutakuja kuyaangalia baadaye. Sasa unatarajia huyu ndo ambaye atakuwa mama ya watoto wako, huyu ndo ambaye atakuwa baba ya watoto wako, ndugu yangu, ambaye maisha mmeanza kwenye uchafu tayari. Atakuwaje huyu mlezi wa watoto wako? Atakuwaje leo ni mhifadhi wa mali yako na msitiri wa hali yako? Huyu ndo ambaye atakuelekeza kuelekea peponi? Ndo huyu kweli? Kwa sababu malengo ya ndoa sio tu watu kustarehe kitandani, kula sahani moja, kuoga pamoja, kucheza pamoja. Malengo ya ndoa, mtu anapomuoa mke wake, ndugu zangu, ni wasaidiane huyu mume na mke kujenga akhira yao. Sasa wewe jiulize ndugu yangu, huyu mke uliomuoa wewe na yeye mnasaidiana kujenga pepo yenu au mnaijenga dunia tu? Wewe leo uko tayari kukasirika kwa sababu gani? Chumvi imepungua ndani ya chakula, kwa nini sukari imezidi ndani ya chai? Lakini hauko tayari kukasirika, kwa nini mtoto wangu leo hajaswali salati alfajri? Kwa nini mtoto wangu ametoka nje bila hijab? Kwa nini mtoto wangu anatukana? Kwa nini mtoto wangu anacheza mziki? Hii yote hujawahi kukasirika wewe. Wazi kabisa, nyumba zetu nyingi ndugu zangu, hakuna dini ambayo tunahimizana, ni mambo ya dunia tu. Huyu ndugu zangu, hamwezi kuelekezana peponi, hamwezi. Kwa ufupi ndugu zangu, Nabii Ibrahim alayhi salam, kuna mambo mengi sana ya kusomwa hapa. Nimeelezea nusu yake tu, hata sijafika popote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa wasaa wakati mwingine tutakuja kukumbushana mengi. Nabii Ibrahim amekufa akiwa na umri wa miaka 175. Kuna baadhi ya riwaya inayosema amekufa na umri wa miaka 200. Lakini alipoondoka duniani aliacha mafunzo makubwa sana katika ulimwengu huu ambaye itakana kuigwa. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innal karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, rawahu al-Bukhari. Naombeni radhi ndugu zangu kwa kupitisha wakati, nilikuwa nimepewa mpaka saa 7:15 na naona nimechukua dakika 13 zingine, na hii ni kwa sababu ya khutba ilivyokuwa ndefu. Wakati mwingine inatokea haya mambo, wakati mwingine khutba ni fupi, wakati mwingine khutba ni ndefu, na si kwa sababu ya kupenda kwangu. Kwa hivyo naombeni radhi kwa hilo. Na sisi leo tuko hapa, tumekuja kwa mambo ya da'wa katika miji mbalimbali, tumetokea Nairobi. Na wewe kama Muislamu unaposikia kuna vikao vya kheri kama hivi, usiache kuja kukaa hapo, hata kama unajua kila kitu. Njoo ukae tu, utapata kheri nyingi. Ukikaa mbali na vikao kama hivi, ndugu zangu, wewe utakuwa unahatarisha. Unahatarisha katika dunia yako na akhera yako. Hizi ndio vikao vya kuweza kumkumbusha mtu, vikao vya kuweza kumrekebisha mtu tabia zake na ibada zake, vikao ambavyo vitakupeleka wewe mpaka utaingia peponi. Ukikaa mbali na vikao kama hivi, ndugu zangu, unahatarisha. Ndio unaona wale vijana na wazee wao na wanawake zao ambao wanaokaa katika vikao kama hivi, anakaa kwenye darsa, anasikiza khutba ya Ijumaa, anakaa katika mihadhara, anakaa kwenye halka ya ilmu, huwezi kumuona tabia mbaya, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia. Huwezi kumuona kijana ambaye anayekaa katika vikao kama hivi ananyoa nywele kama jogoo, ama amevaa suruali nusu ya makalio yake iko wazi. Huwezi kumuona, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia za watu. Hauwezi kumuona kijana ama mzee anayekaa katika vikao kama hivi eti anasikiza mziki ama anacheza kamari au anatembea bila hijab. Hauwezi, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha. Sasa njoo uangalie wale ambao hawakai katika hizi vikao, ndugu zangu. Kuna darsa msikitini baada ya maghrib hakai, khutba ya Ijumaa anakuja amechelewa, khutba yenyewe inatolewa kwa Kiarabu, wengi wa watu hawajui Kiarabu. Sasa njoo uangalie tabia yake. La haula wala quwwata illa billah. Mpaka hao wasiokuwa Waislamu wanauliza, yule fulani ni Muislamu kweli? Yule ni Muislamu? Muislamu hawezi kufanya mambo kama yale. Wewe unakaa mbali na hizi vikao, majalisi dhikri, vikao vya kumkumbuka Mungu, ndugu yangu, unahatarisha, unahatarisha kwa kweli. Kwa hivyo kaa hapa kila wakati unaposikia kuna darsa, hata kama sio sisi ambao tumekuja. Kuna mashehe wengi katika mji huu. Umesikia kuna darsa, ule mmoja katika wanachuoni wakubwa katika salafu na salih ridwanullah alaihim alikuwa anakaa kwenye darsa ya mwanafunzi wake. Watu wakamuuliza, shekhe, wewe kila siku unakaa katika darsa ya mwanafunzi wako na wewe ndio ambao umemfundisha elimu yote hii, wewe unaijua na wewe ndio ambao umemfundisha, unapata nini hapa? Akasema, nakaa katika darsa ya mwanafunzi wangu kwa sababu ya kupata fadhila ya kukaa katika darsa. Mbali na kuwa nitakumbusha mwingine ambaye nimesahau, kukaa katika hii darsa, malaika wanatuombea Mungu, wametufunika na mbawa zao. Angalia hapa tuko sasa hivi, malaika wametufunika na mbawa zao, kulingana na hadithi ya Mtume. Mwenyezi Mungu anatutaja kwa jina kwa sababu ya kukaa katika vikao kama hivi. Jina yako inatajwa na Mungu mbele ya malaika ambaye hatujui idadi yao ni ngapi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza katika rehma yake kwa sababu ya kukaa hapa tu. Ukikaa mbali na hapa, ndugu yangu, wewe utakuwa unahatarisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha fa ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ثبتنا عند الممات، اللهم ثبتنا عند السؤال، اللهم ثبتنا على الصراط يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والعزة. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.